Mimi ninachokiona Diva, na siku zinavyozidi kwenda, kwa utafiti niliofanya, miaka inayokuja hakutakuwa kuna ndoa, kwa sababu asilimia kubwa sasa hivi kumekuwa kuna watu waliopitia ndoa mbaya, wanawashauri watu au wanawaaminisha kwamba ndoa zote ndo zipo hivyo.
Mm. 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 Hapana, nafikiri ni mtu uliokuwa naye labda.
Subiri kwanza, subiri nikwambie.
Mm.
Yaani maana gani? Ndio maana mimi nishakuwa nawatahadharisha watu Diva. Unapoenda kumtaka mtu ushauri huo wa kimaisha, uwe wa kindoa, wa kila kitu, jaribu kufuatilia kwanza alipita wapi.
Mm.
Kwa sababu kuna mtu mwingine yeye ndo alikuwa anakosea. Na mara nyingi siku zote hata kwenye maisha ya mahusiano yule anasema, "Hey, tuwe makini, tusichepuke nani." Yeye ndo anachepuka zaidi.
Wanaitwa playing a victim.
Ehe. Sasa unakuta mtu yeye ndo alikuwa muhanga wa kuharibu ndoa yake au ya kuharibu ya mtazamo wa mwanamke au mwanaume alikuwa naye.
Mm. Mm.
Akitoka pale, sisi majirani hatujui ni nani mkorofi.
Mm.
Yeye labda anaongea zaidi kuliko mwanaume au kuliko mwanamke.
Mm.
Ataongea, Diva, ndo wanawake wanaume achana nao kabisa. Sasa watu wengi wameenda wamejazwa maneno na wanaona kweli vitu vinavyotokea. Unashangaa Onesmo kaoa siku mbili, kilichotokea kionekana, mwanamke huku, mwanaume huku, mwanamke huku. Sasa ile hali watoto tunaowazaa wanakuwa wanajikuta wamelelewa na single mother, single father, single mother, single father. Hawataona hasara ya kuachana. Sasa ndio
Kwani lazima watu, yani unajua, sikiliza, kwenye ulimwengu wa kizamani sawa, lakini kwenye ulimwengu wa sasa hivi ndoa sio lazima, lakini ina ulazima labda when it comes kwa watoto kwa ajili ya kuwatengenezea misingi mizuri.
maana nikakwambia
Lakini yes, what if unaoana kwa ajili ya watoto au mnaishi kwa ajili ya watoto and you don't love each other anymore, like there's no feelings.
usioane kwa ajili ya watoto.
What's the point of having hiyo aina ya ndoa?
Ndio maana nikakwambia ninavyoona na kwa jamii tunayotengeneza hakutakuwa kuna ndoa baadaye.
Mm.
Yaani mimi nafikiri kuanzia 2030 sidhani kama yani idadi kubwa ya ndoa kwa mwaka itakuwa kubwa.
Mm.
Utakuwa kuna idadi kubwa sana ya talaka.
Lovey-dovey.